Inaitwa Kolea. So far so good, inafanya poa sana on YouTube. Kama hujaiangalia, don't you worry kabisa bana, sababu before tumalize tutaicheza. Top 20 inaendelea bana. Namba 20 ilikuwa Waite ya Ken K, namba 19 Vegas King Jusnera bana na ngoma yake Jiachilie. Mpaka Che ya Hash BK Mnyama ilikuwa namba 18. Namba 17 Rehema ya Upatire Western, by the way hiyo pia iko YouTube, iangalie. Namba 16 Tomorrow ya Mu Talent, by the way ana launch EP yake bana, Touch the EP on 26th pale Nakuru Players Theatre. So kama unapata time that day and ucheki, lakini EP yenyewe iko available already online kwenye Boomplay. Touch the EP ya Mu Talent, iangalie hapo bana, courtesy of Usagara Record. Number 15 ni Fanya Jambo ya Uswazi Boy na Zawadi Classic, hiyo pia iko YouTube bana, iangalie. Number 14 Sativo ya Alma the OG Youngest Goat Live. Number 13 Nitazoea ya Runda Boy. That's a good video pia, kama hujaiona iangalie online. She Wants It Roll Dog number 12. Number 11 Mtoto ya Torilin. Number 10 Gaddafi No Face No Case. Number 9 Ushuhuda ya Floyd Believer na Boss wa MOG. Number 8 Naivasha bana, huko huko tu Alma Size wanagopa. Number 7 No Bad Vibes ya Godi Tena. Number 6 Sayama Leo ya Viril mkali wao. Number 5 ilikuwa tunawagongea ya Uswazi Boy na Fazi. Number 4 Dreamer ya Johnny C Johnny Celeb na wasanii kibao kabisa bana wa Nax Vegas. Number 3 Winnerman ya Shaduf na Nishapona ya Upatire. Number 2 Unilinde ya Carlson na picha ya Dazzle. Number 1 ya kwanza ndio hiyo bana, Fazi hisia sisemi. He got a brand new record inaitwa Kolea bana, iangalia on YouTube. Lakini for now tuko na Gnice in the building, The Vessel kabisa bana. I am The Vessel, the EP imetoka tayari bana, inapatikana online, ma videos zinakuja pretty much very soon. Launch yako ilikuwa kubwa sana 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 sana. I remember pia siku ya launch wewe bana, yeye alikuwa anafanya show kama sijakosea.
Asante, nashukuru God manze.
Alikuwa anafanya show mahali.
Yeah, alikuwa na show hiyo siku. Yeah.
Lakini bado watu waliattend kabisa bana ile launch. Niliona zile look ambazo ulipiga siku ya launch.
Ah, watu walikuwa supportive. Asante.
Niliona look zilikuwa hatari sana yani.
Asante manze.
Nani alikuvalisha on that day, man?
Asante manze.
That was crazy.
Mi mwenyewe.
Wacha. Pia unaweza design kabisa utokee vizuri tu.
Yeah. Ah, mi najivalisha mwenyewe.
What you gonna do? Kwenye ile siku ya launch ya EP, sababu unajua sometimes sisi kama mafans wa Gnice, Team Vessel, huwaga tunaona tu products zinatoka, tunaenjoy, lakini the work ambayo inaenda behind the scene kuweka together launch kama ile ni kubwa sana.
Yeah.
Hebu tupeleke through the process kabisa bana, zile moments nzito nzito ambazo zilikuwa behind the scene ukipanga na timu yako launch iwe successful, maybe venue, guest ambao wanakuja, tuna distribute hivi, tuna yani plan yote kabisa bana around ile launch ilikuwaje?
Yeah, true. Yeah. Kwanza wacha nishukuru Mungu kwa sababu everything ilienda sawa sawa venye Mungu alikusudia na venye si tulipanga wenyewe na akatusaidia tupange.
Yeah.
Acha niseme hakuna kitu kinakosa challenges.
Challenge, yeah.
Yeah, na organizing something like that inataka ukuwe na heart sana. Unajua si wasanii sometimes kuorganize vitu kama hizo sometimes, alafu upate unafanya kitu watu hawakuji na kuvunja moyo.
Yeah. Inakuvunja moyo, yeah.
But I thank God everything ilienda vizuri. Tukapanga kila kitu ikakuwa sure, watu wakakuja.
Yeah.
And nakumbuka siku kulikuwa bado na show ya Weba.
Oh, yeah, but at the same time.
Watu walienda kwa Weba na wakakuja kwangu. It was amazing.
Wakakuja, yeah.
I was just happy and I thank God for that.
Yeah.
Changamoto zilikuwa hapo nyingi, lakini siwezi sema ni changamoto sana.
Yeah. Sababu ni manage yani.
Yeah. Sometimes I say it is learning.
Oh, yeah.
Yeah.
Ile kubwa kabisa bana ambayo ulijifunza that day ni nini? Ile lesson kubwa sana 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 basi.
Lesson kubwa nijifunza ni kwamba watu ndio mali, na ukiwa na uhusiano mzuri na watu mambo inakuwa sawa, kwa sababu mi kitu kama kile siwezi nikafanya peke yangu, inahitaji watu pia, kwa sababu naweza nikaandaa show alafu watu wakose kukuja, inakuwa ni so sad.
Oh, yeah. Na watu. Yeah. Yeah, true story. Yeah.
Lakini niandaa na watu wakakuja, so tuchunge sana uhusiano wetu na wenzetu na rafiki zetu, good relationships na watu.
Inakuwa very sad. Inaonyesha venye una relate na watu and all that. Yeah.
Yeah.
Which is a very very important thing. Back kabisa bana kwenye track list ya EP, only 3 songs kwenye EP, lakini pia watu wali expect kuona watu ambao walikuwa wanaimba nao kitambo watokee kwenye EP. Yani one of the watu, mtu alikuwa ananiambia kuna Gnice hii Saturday muulize mbona Zaidi Kim hakuwa kwenye EP, you know what I'm saying? Najua behind the scene alihusika in a very big way, lakini kusikika kwenye mavocal yani sababu anytime wewe na Zai mnakaa kwenye ngoma inakuanga blessing kubwa sana.
Yeah, nashukuru sana.
Wache iwe yani mmefanyaga sana sana.
Yeah, it's a very ni blessing yani kwa kina Zai, it's a blessing manze.
Yeah. Yeah. Kwa nini
Yeah, ni msee mmoja yani nampenda sana.
big time hakuhusika in any way kwa ile the final product, yani kukuwa featured kwenye EP yako kabisa?
Yeah, big time. Yo. Amehusika sana.
Behind the scene lakini.
Sana sana sana, amehusika sana, percentage kubwa sana.
Kwenye production, executive producer, kuensure kila ngoma inaenda.
Yeah. Kwa sababu kwanza hao ndio watu ambao timu yangu wa kwanza nikitoa mziki, kitoka studio, hao ndio watu wa kwanza wanasikiliza, tunakaa nao chini wanasikiza before we release to other people.
Wanacheki. No, eh?
So ni wana sana, ni watu wa karibu sana na wamehusika in a very big way.
Okay.
Yeah.
Lakini kwenye kusema sasa hii EP kuna hii ngoma featuring Zai ndo haiku
Acha niseme kwanza hii EP, I decided to do something different with different people.
different people, yeah.
And ukisikiza vizuri, it is a very different, iko na very different sound from my previous songs.
Yeah. Yeah.
And then ukisikiza vizuri pia niliamua kwenda the other side.
Oh,
Yeah, ni afro pop, afro bongo, afro gospel, yeah, iko fused hapo katikati.
yeah.
And I decided to work with different people. That's why collabs hapo nyingi unapata ni watu wa Tanzania wengi, yeah.
Yeah. No, Tanzania, yeah. Yeah.
I decided to expand. I decided to spread my wings at least.
Audience yako reach.
Yeah. Yeah, ngoma ziko na wasi wangu wa karibu ziko nyingi sana.
Yeah. Lakini for this one the strategy ilikuwa ni ku fly nje kidogo, ku experience new sound, new talent.
Yeah. Yeah. Message ifikia watu wengine pia huko nje.
True story kabisa yani.
Yeah.
Hii ni my personal question. Hii hapa hata wasn't part of the plan yani. Nilikuwa nasemaga ikiwa itokea Gnice anafanya EP ile amekuwepo basi ingekuwa ama ingekuwa hata title ya EP.
Yeah. Amekuwepo, amekuwepo ni song nilifanya before I did the EP. I think it is 2 years ago.
I know, eh? True story, yeah.
2 years back, yeah. So ningependa hata mimi sana iwepo, lakini nilikuwa nimesha release as a solo project.
Yeah. Imeenda already.
Yeah, nikaamua tu wacha iende tu hivyo.
Yeah.
Alafu tena after nimefanya Amekuwepo, nilikawia sana kabla ni release nyimbo.
Kutoa project, yeah.
So I decided sitaachilia wimbo alafu nipe watu nyimbo moja.
Yeah.
Wacha niwape nyimbo kadhaa, mtu akisikiza hata unaweza sikiza 30 minutes, unaweza sikiza 1 hour.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Watu wa enjoy kabisa bana, wapate ma blessing na kila kitu.
Watu enjoy kabisa muziki mzuri. Yeah, wabarikiwe manzi.
Yeah, it's a good thing. It's a good thing yani. That was one of my favorite records from Gnice, honestly, ni amekuwepo yani.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Ngoma ambayo imenibamba, imenibless nini nini.
Asante.
Alafu kuna jamaa ambaye alikuwa ananiambia unakuwa na style nyingine ya kudance ni kama ni moja, sijui unafanyaga aje alafu.
Signature ama nini?
Ni signature dance. So ni kama uko na mafans ambao wako very true, sababu ndo mtu ajue kwamba huyu msee udancing hivi basi amecheki mavideo zako nyingi sana.
Yeah.
Kwenye distribution sasa, EP imetoka iko Boomplay na nini, kwenye distribution team yako ndo bado ina handle na platform kama zipi zenye of course una partner na wao kwa ajili ya kusambaza the project?
Hizi kwanza acha niseme, mi na timu kubwa sana.
Yeah.
Kuna timu ina handle upande wa production, kuna timu ina handle upande wa distribution.
Yeah. Yeah.
Sasa upande wa distribution ni timu ingine tofauti.
Tofauti sana.
Timu ingine tofauti, but iko under the same umbrella.
Yeah. Muziki umeenda shule.
Yeah. Yeah, those are my people wenye that in producer wangu wa audio and wa video ndo wanahusika that side sana.
Yeah. Yeah. Oh, Official producer wako sasa ni nani by the way?
Yeah. Anaitwa Masai.
Masai.
Yeah.
Oh, yeah.
Anaitwa Masai. Ako Dar es Salaam.
Akuda.
Yeah.
So mnafanyaga vipi? Unasafiri when you need to record ama mavocal zinaweza fanywa huku, email ni nini, mix master?
Saa zingine nimefanyia huku, anatumia beat, mimi na record, namtumia vocals. Zingine nimetravel mpaka Arusha, tukafanya Arusha kwa sababu kama two songs tumefanyia Arusha, video tumefanyia Arusha, zote, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah.
So I had to travel, yeah.
Yeah. Talking about Arusha na TZ, sababu kuna connection kubwa sana na wao kutoka kwa angle ya sound na kila kitu. Waga naangalia sana most of gospel songs ambazo zinatoka TZ.
Yeah.
The way they approach sound na performance is very different.
Yeah.
Sometimes unaona hata mtu amerecord live na inatoka na zina bless na ziko na following kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambayo maybe tutarajie Gnice tuone akidu. Let's say niko na upendo, hii upendo nataka ni record live, big session, maband, whatever.
Yeah.
Yeah.
100%.
Ni kitu ambayo tuna pretty much very soon.
Yeah, expect very soon kutakuwa na hizo live recording.
Yeah. Yeah.
Just because we're recording doesn't mean we can't do live recording, yeah.
Huwezi fanya. Yeah.
But what I want to say is that I want to promise my people that big things are coming.
Big things are coming.
Creativity itakuwepo kubwa sana, imeongezeka vile Mungu atatuwezesha.
Imeongezeka. Yeah. Oh, eh?
They will enjoy, they will be blessed.
Story. Nafikiri tusikilize Upendo sasa, you know what I'm saying?
Yeah. Yeah, Upendo.
Tusikilize Upendo sasa hizi sababu sio mbaya. Ladies and gentlemen, EP ya Gnice Kenya iko available on YouTube, unaweza iangalia, lakini amesema video ya kwanza of the EP inakuja pretty much very soon. Mimi mwenyewe personal favorite ni What You Gonna Do, What You Gonna Do. Wewe unaweza sikiliza EP yote uchague favorite yako ni gani, lakini kimimi tu nafikiri kama ikifika is a very big joint na kuuliza bana, everything ambayo unafanya kwa hii dunia, when the day finally gets there, utafanyaje?
Yeah. Yeah.
Wewe utajitetea ukiwa pande gani?
Yeah, utafanyaje sasa?
What you gonna do? Upendo ndio hii hapa kabisa bana, courtesy of DJ Adox, the Spinners King, kutoka kwa Gnice. I Am the Vessel EP.